Kutoa sadaka ya kuchinja sio dhambi. Ibrahimu alitoa, Isaka alitoa, Yakobo alitoa, manabii wote wa kale walitoa, makuhani wote walitoa. Kwa nini? Lengo la kufanikiwa katika maisha lazima uchinje. Wenzetu wanafanya huko upande wa pili, wanachinja na wala hawajifichi. Waislamu hawajifichi kabisa sikukuu ya kuchinja. Sisi ameandikwa kwenye Biblia, hatutaki kufata. Mtu anakwambia agano la kale, basi tulitoe. Tunalitumia la nini? Tutoe na fungu la 10, nao ni agano la kale. Hakuna agano jipya sehemu imeandikwa fungu la 10, tutoe na fungu la 10. Si Malaki hiyo? Mbona tunatenga maneno haya tunayataka, maneno haya hatuyataki, haya yanafaa, haya hayafai. Tukubaliane, Biblia ni Biblia, yote ni Biblia, yaliyoandikwa yote ni Biblia. Tukubaliane katika hilo. Je, Yesu alipomwaga damu, zile damu alizomwaga, alimwaga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Kama damu ile aliyomwaga Yesu ni kwa ajili ya biashara yako, walokole wote wangekuwa na maisha mazuri wote. Lakini nenda kwenye makanisa ya kiroho uone watu walivyochoka. Watu wanatembea peku, watu wanatembea kwa miguu, wameshakunywa mafuta, wamekula sambusa, wamekula bagia, wameoshwa. Kuna mmoja yuko huko nasikia unaingia ana jaba la maji. Ukifika unaingia kwenye jaba, nendeni mkaoshwe, msinisumbue IPM hapa. Nendeni huko mkaoshwe. Unabaki tu na chupi hiyo unaoshwa basi, ukitoka hapo mikosi imeondoka. Matatizo. Kila mmoja anakuja na lake. Umefanya vyote, umetoa fungu la 10, fungu la 10, umetoa udhihirisho, umetoa sadaka ya support, umejenga kanisa, umejenga hospitali ya kanisa, umejenga shule ya kanisa, umefanya kila kitu kwenye kanisa, mmenunua gari la mchungaji, mmenunua gari la mama mchungaji, mmejenga nyumba ya mchungaji. Nini hujafanya kwenye kanisa? Mbona ufanikiwi? Una dhambi gani wewe? Ni kwa sababu tumeacha sadaka ya kuchinja. Tukisema ni dhambi, tukisema imepitwa na wakati, kumbe wenzetu wanakwenda kwa siri siri, wanafanya wanafanikiwa. Sisi tuko tu hivi. Naitwa Prophet IPM. Mimi na watoto wangu tutachinja. Sema mimi na watoto wangu tutachinja.
Amen.